Dar es Salaam Young Africans kwa sasa ipo kwenye kiwango chake cha dunia. Hiki ndo kiwango ambacho Dar es Salaam Young Africans walizoeleka kuonekana nacho. Hapa katikati siku za hivi karibuni waliyumba kidogo, wachezaji walikuwa kama physicality kama imepotea, afu ile concentration pia imepotea, focus pia imepotea, lakini nowadays siku chache hapa sasa hivi na mechi kadhaa zilizopigwa hapa katikati wanaonekana wanarudi kwenye utimamu wao, lakini pia wanarudi kuipambania nembo ya klabu yao. So ukiangalia mechi nne ambazo Ramovic amecheza, ni mechi ambazo zitakuonyesha ni jinsi gani ambavyo Yanga wamekuwa hatari sana. Jana wamecheza mechi na Dodoma Jiji na wengi walikuwa na wasiwasi na mechi hiyo, kuonekana kama Yanga wanaweza kaenda kupoteza, kwa sababu ukiangalia Dodoma Jiji wana wachezaji tuseme wazoefu kwenye ligi, lakini pia wanaye kocha ambaye anazijua vizuri hizi timu za Simba na Yanga. So ikawa ni kama kuna namna fulani ambavyo Mecky Maxime anaweza akafanya juu ya kuizuia Yanga isipate ushindi, kiasi kwamba hata yeye alivyohojiwa ni kama alikuwa anajua kabisa kwamba anaenda kuifunga Yanga, lakini kilichotokea kila mtu anajua Yanga wameshinda goli 4-0. Goli za Clementmzize 2, lakini Aziz Ki goli moja, na mwanamfalme Prince Mpumelelo Dube na amefunga goli moja. Ukizungumzia mchezaji mmoja mmoja, unavyomzungumzia Prince Mpumelelo Dube, hatuna cha kusema kwa sababu ni kama sasa hivi ashajipata. Yaani sasa hivi ni mechi ya 5 mfululizo anafunga, tokea ile mechi na TP Mazembe ambapo alifungua sasa ukurasa wake wa magoli, mpaka sasa hivi hajasimama kufunga, anafunga kila mechi ambayo anacheza na kiwango chake kinaonekana pia, ile confidence inaonekana pia inaongezeka. So hicho ndo ambacho sasa hivi anaendelea kunufaika nacho Dube, lakini pia Yanga inaendelea kunufaika na ule uvumilivu wao juu ya Dube kipindi ambacho alikuwa hafungi magoli, na mpaka sasa Dube amefikisha magoli matano, amefikisha magoli matano ndani ya mechi tatu alizocheza. Mechi tatu alizocheza za ligi kuu ana magoli matano, si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Lakini Clementmzize wote tunajua huyu ni star boy, ni star boy wa Yanga, kiasi kwamba anaibeba timu mabegani mwake, akiamua kucheza anacheza kweli kweli. Kwa sasa hivi Clementmzize kiwango chake kimepanda kweli kweli. So sishangae ni kwa nini Wydad Casablanca walikuwa wanamhitaji, na mpaka sasa hivi hawajakata tamaa, bado wanaendelea kutuma ofa zao kwa Yanga, lakini Yanga wameshikilia msimamo kwamba Clementmzize he is not for sale. So tuangalie labda ni kipi ambacho Yanga watashawishika nacho ili aidha labda waweze kumuuza Clementmzize, lakini kwa sasa hivi sioni kama Engineer Hersi kama rais wa klabu hiyo anaweza kumtoa Clementmzize kwa kiwango hichi ambacho anakionyesha. Lakini Aziz Ki pia naye anarudi mdogo mdogo, tunaona kiwango chake kinaendelea kupanda, japo si yule ambaye tulimuona msimu uliopita, lakini sasa hivi anaonekana anaendelea kufanya vizuri na kiwango chake kinaendelea kupanda. Lakini Pacome Zouzoua wote tunaona kiwango chake, hizi mechi kadhaa hizi toka Yanga imewaka, Pacome Zouzoua ni kama yeye ni free player. Yani yeye hana namba maalum, anacheza pande zote, utamuona huku, utamuona huku, na hicho ndo ambacho kinazipa timu mpinzani ugumu wa kumkaba, kwa sababu hujui usimame wapi, hata ukimmark ni ngumu kuweza kumkaba, kwa sababu anakuwa ni haeleweki, ni free, yani ni mtu ambaye anakuwa upande huu, anakuwa upande huu, so huwezi ukamkaba kirahisi. Lakini Kibwana Shomari pia ndo huyo ameshawaka, amepewa mechi mbili mpaka sasa, jana ilikuwa ya tatu na wote tunaona kiwango chake ambacho amekionyesha. So ni mchezaji ambaye anaonekana amekuwa matured, ni mchezaji ambaye anajielewa na ni nini, anaelewa kila anachokifanya, anafanya vizuri vizuri sana. Ni beki ambaye hataki mambo mengi akiwa na mpira, ni mtu ambaye akiona mpira nao na hawezi kupiga chenga mbili tatu, mpira atatoa pasi. So ni ana ile tunaita zile identity au identity za beki. Beki hutakiwe na mambo mengi, beki unatakiwa uwe ni mtu wa maamuzi ya haraka. So hata yeye Kibwana Shomari kwa sasa hivi hana muda na chenga, hana muda na nini, anachoangalia ni kupeleka mpira unapostahili kukaa. So huyo ni Kibwana Shomari. Lakini pia wachezaji wengine kadha wa kadha Unaona jinsi gani ambavyo wanacheza sasa hivi kwa spirit kuipambania timu. So hicho ni kitu ambacho kinafurahisha, naamini si kwa mashabiki tu, lakini pia viongozi wa klabu hiyo kwamba timu ili flop kwa muda mfupi, lakini imerudi haraka sana. So ni kitu ambacho cha kumpongeza kocha Sead Ramovic. Wengi wanamuita Side Boy kwa kile ambacho amekifanya. Ni mtu hatari sana, ni mtu ambaye ameanza kuonyesha kipi alichokuwa anakihitaji kukiweka kwenye klabu hiyo na sasa hivi kimeanza kuonekana. So big up and respect to Sead Ramovic kwa kile ambacho anaendelea kukifanya kwa klabu ya Yanga.